Anaanza na mswaki, kwa sababu nyumbani kule kuna mkeo, ukifika kuna mambo ya kubusiana, ni sunna hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha huyo huyo anasema kana yuqabbiluni wa huwa saim, alikuwa akinibusu wakati amefunga, lakini alikuwa anajiweza kuliko nyinyi. Kwa maana kwamba we ukifunga usibusubusu kama hujiwezi. Ni kuonyesha maisha ya Mtume alivyokuwa anaishi na wake zake kwa upendo wa hali ya juu. We kumbuka lini umembusu mke wake kutoka uoe, kutoka 1995 ulipokuwa bwana harusi, umepiga busu wakati huo mpaka leo halijafanywa tajdid. Sasa leo ukirudi nyumbani, mbusu mke wako, najua atashangaa sana to hii, baada ya miaka 30 unabusiwa tena. Najua atakuuliza umefanya nini kwani leo, na si ajabu akakuwekea kisugudi hivi, si kawaida, kwa sababu hujazoesha vitu kama hivyo. Mtume wako anafanya hivyo. Sayyidina Abdullah ibn Abbas ilikuwa kabla hajaingia nyumbani kwake alikuwa akienda kwenye mto, yale maji ndo kioo chake, akijitizama vizuri kwenye mto wa maji, alafu anaweka vizuri kilemba chake. Sahaba mmoja mwenzake akamuuliza, kwa nini unafanya vitu kama wanawake kujitengeza tengeza? Akamwambia, la, mimi napenda mke wangu anione vizuri kama vile ambavyo mimi napenda kumuona yeye yuko vizuri. Sasa kuna haki katika wanandoa inaitwa huquq mushtaraka, lakini mama ihifadhini, haqqun mushtarakun baina alithnain. Unajua kuna haki za mke na kuna haki za mume na kuna haki tunashirikiana wote. Haki moja katika tunazoshirikiana, kama vile wewe unapenda kumuona amependeza mke wako, na yeye pia anapenda kuona umependeza. Ananukia, yeye pia anataka kuona wewe unanukia. Kuna bwana mmoja nilimsikia asema, mwanamume anatakiwa anuka nuka hivi. Eti katika sifa za ujana dume iwe unanuka nuka hivi. Hawa ndio wanatupotezea vijana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika, ulikuwa unasikia harufu yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiweka mkono juu ya kijana, watu nyumbani wanajua huyu mtoto kashikwa na Mtume kichwa kwa ile harufu, harufu nzuri. Sasa sisi yetu tunaambizana huku, mwanamume lazima uwe unanuka nuka. Vile ambavyo unataka wewe kumuona mrembo mkeo kapendeza mkeo, na yeye anataka kuona hivyo hivyo. Walahunna, Qur'ani inasema walahunna mithlu alladhi alayhinna, na wao wana haki ambazo zile ambazo mnafaa wao kuwafanyia na wao wanafaa kufanya vile vile. Haki mushtarak.